Kutukuzwa jina lako takatifu, wewe uliye njia, kweli na uzima, unayetuwazia yaliyo mema na ya amani, ukatutimizia yote yaliyo katika matumaini yetu. Jina lako Baba lihimidiwe. Hii ni siku nyingine iliyo njema kabisa ambayo wewe umeifanya kwa makusudi yako, tukiwa katika kilele kabisa cha mwezi huu wa sita. Pokea sifa, shukrani na utukufu. Januari kisha kutoweka, Februari, March, April, Mei, na sasa tunakamilisha majira ya nusu ya mwaka. Tumeuona wema wako siku kwa siku, tumeiona baraka yako yenye kutajirisha isiyochanganya huzuni pamoja nayo juma kwa juma. Tumeuona mkono wako wa hakika kila iitwapo leo. Jina lako e Bwana litukuzwe, jina lako lihimidiwe, kwa kuwa wewe wastahili kutukuzwa. Na jioni hii tena kupitia nguvu katika neno, acha ikawe ni fursa ambayo wewe utatumia kinywa hiki cha udongo kuyapitisha yale yote yaliyo ya kiungu. Acha kutamkwa kwa neno lako kufungamanishwe na uponyaji na wokovu na ukombozi na ishara na ajabu zitakazowapa walio wako kukutukuza siku zote za maisha yao. Nena nasi tuponywe, nena nasi tufunguliwe, nena na maisha yetu ya kuadhimisha na kukutukuza wewe. Ni asante, kwani kufikia mwisho wa kipindi hiki maisha ya wale waliosetwa na yule mwovu yatakuwa yameinuliwa, na maisha ya wote waliotupwa mavumbini yatakuwa yameinuliwa kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni ndugu yako Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguli, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutuleta tena katika fursa ya thamani kubwa namna hii, majira ya nguvu katika neno. Acha ninene shukrani za moyo wangu kwa Mungu. Tangu tumekuwa na nguvu katika neno hewani miaka kadha sasa, kwa maisha ya watu ambayo yamegeuzwa na kubadilishwa, kwa roho ambazo zimeokolewa, kwa hekima na maarifa ambayo yamekuwa katika mioyo ya watu. Kwa upekee wake kabisa namshukuru Mungu mno kwa ajili ya familia yote ya ENCC Mji wa Bwana, watu ambao katika kila wakati unapoona tukiwa hewani hivi, hatusemi kama una chochote changia, kama kuna hiki tupatie tuweze kuwa hewani. Sio kwa sababu dhabihu yako au sadaka yako haitakiwi, ni kwa sababu tu kuna watu ambao wanajitambua na kuna watu ambao wanakubebea mzigo, na kabla hawajawaza kama ili tuendelee kuwa hewani kwamba ni lazima na wewe uhusike, wametambua kwamba hili ni jukumu linalowahusu wao. Na kwa sura hiyo daima nitakuwa nikinena kwa Mungu shukurani zangu mbele zake kwa ajili yao. Na haya ndiyo maombi yangu ya kwamba kwa kila kazi njema na kila mbegu njema ambazo zimepandwa kwa ajili yako, mbegu hizo zikadumu kuzaa matunda yake katika kiwango cha utimilifu wake. Kwa majuma matatu mfululizo nimekuwa nikinena nawe, au nimekuwa hewani kama wewe ni kwa mara ya kwanza unanisikia kwa kipindi hiki, juu ya ombi linalosikika moyoni mwa mtu: E Bwana, komesha kabisa mapambano yasiyo ya kawaida. Mapambano yasiyo ya kawaida mengine yanadumu muda mrefu isivyo vya kawaida, mengine yenyewe tu yako mysterious, ni kwa sababu siyo ya kawaida, kwa sababu msingi wa hayo uko katika ulimwengu wa roho. Na kwa sura hiyo jawabu na suluhisho lake ni lazima pia lianzie katika ulimwengu wa roho kabla halijathibitika katika maisha yako.
Kwa hivyo nimenena sehemu ya kwanza, nimenena sehemu ya pili na nimenena sehemu ya tatu juma lililopita. Leo hii ni sehemu ya nne na hitimisho la Mungu kukomesha kila aina ya tatizo, pambano na vita ambayo si ya kawaida, ni vita iliyotata. Nisome maandiko kutoka katika kitabu kile cha Isaya nabii sura ile 49 mstari wa 25 na wa 26. Kisha nitasoma Yeremia 20:11. Naam, Bwana asema hivi: hata jeshi lao wafungwa wake aliye hodari watapokonywa toka mikononi mwake. Ananena na mateka aliye mateka wake aliye jabali wataokoka. Kwa hiyo huyu jabali ni the strong one, mwenye nguvu. Kwa maana anasema nitateta na yeye atetaye nawe. Hapa Mungu anamaanisha kwamba kuna yule anayepambana na wewe. Neno mateto is a fight, is a battle. Nitapambana naye anayepambana nawe. Kwa maana anasema nami nitawaletea wana wako wokovu. Mstari wa 26, hapa ndipo palipo na kile ambacho unapaswa kuzingatia. Anasema na hao waliokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, na nao watalewa kwa kunywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wa Israeli, na mkombozi wako ni mwenye enzi wa Yakobo. Haya ni mapambano yanayotatanisha kwa sababu maandiko yanasema kuna mateka wa halali, yaani ametekwa, lakini aliyemteka ana halali ya kumteka huyo. Na Mungu anasema hata huyo aliyetekwa kwa halali pia atakombolewa. Ni mapambano yaliyotata. Maandiko yanasema kwamba ametekwa na amechukuliwa kuwa mfungwa gerezani, na aliyemfunga ni jabali, yaani ni mwenye nguvu. Na Bwana anasema hata huyo ambaye amechukuliwa mateka na mwenye nguvu nitamtoa kutoka katika mikono ya mwenye nguvu huyo. Yeremia 11 mstari, Yeremia 20 mstari wa 11. Lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda, watatahayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa busara, hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambao haitasahauliwa kamwe. Bwana awe pamoja nawe. Yeye ndiye shujaa aliaye kwa uchungu mwingi kwa ajili ya walio wake. Na anasema hao wanaopambana nami hawatashinda, hao wanaopigana nami watatahayarika, hao wanaopambana nami wataona aibu isiyoweza kusahaulika, ni aibu ya milele. Hii ni jioni ambayo namsihi Mungu Isaya 49:25, 26 itimizwe katika maisha ya watu kadha wa kadha, na Isaya na Yeremia 20:11 ikatekelezwe katika maisha yako katika jina la weza la Yesu Kristo. Haya ni mapambano yasiyokuwa ya kawaida. Nimekwisha kunena kwa kuthibitisha kweli hizi kwamba kuna mapambano na kuna mapambano. Wenye hekima wanatafuta kwanza kujua mapambano yanayoendelea, vyanzo vya nguvu zake viko wapi, sababu yake ni nini, misingi yake ni ipi, mizizi yake ni ipi. Ni jambo lisilo la hekima hata kidogo kwa mtu yoyote kuingia tu kuanza kupambana mapambano yoyote huku ukiwa hujui msingi wa mapambano hayo ukoje, mizizi yake ikoje, mashauri yake yakoje, na anayepambana na wewe ni nani, na anayekusaidia wewe ni nani. Kwa hivyo Mungu ananituma kwako leo hii ili niweze kuwa msaada kwako wa kukupa ufahamu wa kushughulika na mapambano yale yasiyokuwa ya kawaida. Ni nini hiki tunachokiita the mysterious battles, mapambano yasiyokuwa ya kawaida? Unayatambuaje? Jambo la kwanza, mapambano haya huwa ni mapambano ambayo yamefichwa kwa maarifa ya kiwango cha juu mno, kwa ufundi, kwa ujuzi. Na hapa namaanisha they are cleverly concealed, ni kule kufichwa, yamewekewa mihuri, yamewekewa seals na yakafichwa ili the simple minded people, watu wenye ufahamu mwepesi, wasiweze kuelewa wanavyopambana navyo. Tazama, mara zote wale walio katika siku za maandiko na wale wenye hekima wa siku tulizo nazo hawachukui mapambano yoyote mpaka kwanza wavunje hiyo mihuri yake, ndipo waanze kupambana mapambano hayo. Ni mapambano ambayo mihuri yake imefichwa na huwezi kujua kiwepesi kwamba yanatokea wapi. Hii ndiyo sababu Isaya 49:25 tuliyosoma inasema kuna mtu ambaye amechukuliwa mateka kwa halali. Kwa lugha nyingine, huyu mtu alinunuliwa, aliuzwa. Ili upate kumkomboa lazima umkomboe kwa namna ya njia iliyo ndefu, kwa sababu ni halali kwa mtu huyo kuwa ameuzwa. Na kwa sura hiyo, mateka huyo ni mateka ambaye Mungu tu ndiye anayeweza kuingilia kati ili aweze kumkomboa. Unaitambuaje? Unayatambuaje mapambano haya kuwa ni mapambano yasiyokuwa ya kawaida? Ni pale ambapo mtu anaishi maisha yaliyokosa uangalifu, yaani carelessness. Ni maisha ya mtu unaishi maisha ambayo yamejawa na hali ya lawlessness, carelessness, maisha ya kuishi vyovyote vyovyote tu. Mtu huyu anaenda anajihusisha na maisha ya watu wa kujinajis, yeye kwake sawa. Mtu huyu anapelekwa kwenye madhabahu zilizonajisiwa, yeye kwake sawa. Mtu huyu anapelekwa mahala ambapo anapotoshwa akiona, yeye kwake ni sawa. Sijasahau moja ya siku ambayo huyu mama alikuja ofisini kwangu akanieleza kisa kirefu. Alikuwa ni mtu aliyeishi akimcha Mungu vema, lakini moja ya siku akaingiwa na roho ya tamaa ya mali, kwa sababu alikuja watu wale matapeli wanaosema wanauza mercury. Na kwa sura hiyo wako na mtu mmoja ambaye ni mzungu pia, yuko hapo New African Hotel. Wakamchukua huyu mama akachanganya pesa zake milioni 40 na milioni 30 za kaka yake, akawapa watu hawa, wakamwonyesha hiyo mercury iko kwenye Kasadolin, wakaipeleka mpaka pale. Huyu mzungu akawaambia kwamba hii mercury sijui wakiifanyia kitu gani, ikitosha kufanyiwa hicho ataiuza kwa milioni 600. Kwa hiyo hawa waliokuja na hiyo mercury wakaanza safari na yeye kwenda naye Mbeya huko vijijini. Wakatoka hapa usiku mmoja wakafika, wakatoka hapa jioni moja, walipofika Morogoro akasema hairuhusiwi kusafiri usiku, inabidi walale hotelini. Kila mmoja anachukua chumba chake, lakini na yenyewe nayo wanaikodishia chumba chake peke yake. Wakaikodishia chumba chake peke yake, alafu wakaiwashia na mishumaa kuzunguka.
Mpaka hapo namtazama huyu mama ambaye ni mtu mzima sana, namuuliza, mpaka hapo wewe kama mtu unayemcha Mungu ulikuwa hujashtuka kwamba hicho sio kitu sahihi? Na akaendelea kunieleza, wakatoka wakaenda mpaka huko Mbeya, wakaenda porini, wakaenda kwenye mapango. Na huko kwenye mapango alikofika, anasema wanaenda na hiyo mercury ili wakamuone huyo ambaye anaziruhusu zifanye hiyo kazi. Huko kwenye mapango anasema kulikuwa giza, lakini mbele kuna mtu amekoka moto kama wakoni, ndio wanaona moto tu, lakini huyo mtu anaongea naye. Akamwamuru avue nguo zake zote, na akavua nguo akaendelea kwenda. Huyu mtu ambaye anaongea sauti asiyoielewa, mwisho wa siku akakanyaga maji yasiyoeleweka, na ndani ya muda huo akampa maelekezo ya nini cha kufanya na hiyo mercury. Wakatoka nayo hapo kurudi nayo tena Dar es Salaam. Ikaonekana anatakiwa kuongeza kiasi cha pesa. Akaja Kimara akauza shamba lake yeye, akauza na eneo la kaka yake, akawapa tena pesa hizo. Wakaenda tena wanakutana na yule bosi wa kununua, akaleta kisa kingine, ikabidi waanze tena safari nyingine, mpaka anakuja kumuhusisha mtu mwingine. Huyu mama amepoteza vilivyo vingi. Na siku hii akanisikia nikiongea redioni kwamba acha Yuda anisaliti, nami siku ya tatu nitafufuka. Hakuwa amesikia ujumbe wote, lakini saa ile aliposikia hicho nilichokinena ndicho kilichomleta mezani pangu, akiwa amechanganywa na mambo. Amechanganywa na mambo kwa sababu alikosa kuwa makini. Hakukutana na chochote zaidi ya watu matapeli waliotumia ulaghai kuhusuru maisha yake, kwa kuwa mwisho wa siku hakuwaona, hakumpata yeyote wao, hawapati kwenye simu wala kwa chochote. Maisha ya mtu uliyepoteza kuwa makini na kumakinika. Ndivyo watu wanasukumwa, wanapoteza ndoa zao, wanapoteza kazi zao, wanapoteza mahusiano ya maana, wanapoteza hata mafungamano na watumishi wa Mungu wa kuwabeba kuwapeleka mbali, just because they are careless. Watu hawa hawana chochote ambacho ndani yao kinapiga filimbi kwamba no, ya kupasa kuwa mwangalifu sasa, haikupasi kuenenda hivyo unavyoenenda. Mungu huyu na akupe wewe roho ya ufahamu tangu jioni hii ya leo, nawe utakuwa mwangalifu mwenye kuelewa njia unazoziendea. Tatu, unaitambuaje mapambano haya? Unayatambuaje mapambano haya yasiyokuwa ya kawaida? Ni pale ambapo kunakuwa na mapambano ya wewe na ndugu zako ambao mmezaliwa pamoja, mapambano yaliyo ya kina yanayotosha kulishana viapo au hata kuuana. Wapendwa, kama wewe uko katika familia ambayo watu wana amani, watu wanapendana, hata kama kuna ile namna ya kupishana, inakuwa ni ile pishana ya mtu mmoja aliyekosea jambo akaadibishwa naye, hata kama akikasirika, lakini mwisho wa siku anajua ndugu zake wamemsaidia. Mtukuze Mungu kwa hilo sana. Lakini nimeona familia za watu ambao ni baba mmoja mama mmoja, wana chuki ya kutosha kuangamizana na kumalizana. Nimeona familia ambazo watu wamekuwa vizuri, watu wamelelewa vizuri, wamefika ukubwani, dhoruba za maisha zikaanza kuwapa wao kupambania mali, na mwisho wakaanza kumalizana ili mmoja abaki na jambo ambalo mmoja yeye mwenyewe ndiye amebaki akiwa anamiliki. Na hivi karibuni nimesikia namna ambavyo mmoja wa watumishi wa Mungu ananieleza akiwa na machozi kutoka pande za mikoa ya kusini huku kwamba ni watoto wake mwenyewe wawili wamepanga kutaka kuuondoa uhai wake. Nilimsikiliza nikataka kumwambia usije ukasema vitu, wewe ni mtumishi wa Mungu, ni askofu.
Usije ukanena mambo ambayo kwa kunena hivyo yakafungulia roho zisizokuwepo. Akaniambia, Bishop, nisikilize kwanza nikueleze. Nilijuaje habari hii? Ni kwa sababu walikuwa wamekasirishwa na nyumba ambayo mimi mwenyewe niliijenga na nikaiuza, na sasa wamekasirika kwa sababu wao wanadai ile nyumba ni yao. Mimi nikamwambia nimejenga nyumba sio kwa ajili yenu, nimejenga nyumba ili nisaidie mimi. Na kwa sura hiyo tumepishana nao, na kwa sasa wamesema inabidi wanimalize ili wachukue hizi nyumba nyingine zilizobaki. Wao wako wawili wamekubaliana, wameshanunua na sumu ya kunipatia, wakamshirikisha mwenzao watatu ambaye yuko hapo Dar es Salaam, na yeye akafanya kama amekubali. Ndiye amenipigia kunieleza mpango wote ulivyo, naye akanambia usikae nyumbani ukiwa peke yako na usile chochote ambacho huna hakika nani amekiandaa. Hawa ni watoto wanapanga njama ya kumuua baba yao. Ndivyo nilivyoona namna ambavyo kuna wazazi wanaoangamiza watoto wao, wanapambana nao kwa sababu ya mambo yasiyokuwa mambo. Haya ni mapambano yasiyokuwa ya kawaida, mapambano yasiyokuwa ya kawaida. Nne, kuna mapambano ambayo tunaita ni mapambano ya malaika waletao mabaya. Malaika hao waletao mabaya, unaweza kushangaa kwamba hao ni malaika, ni mapepo. Sasa ndiyo maandiko yanawaita malaika waletao mabaya katika kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 78 mstari wa 49. Hapa nalazimika kusoma andiko ili kwa wale wengine ambao unaweza kubaki ukiwa umeganda na pointi moja, unajiuliza hii ni kweli au si kweli. Acha tusome maandiko yawe ndiyo shahidi wa kile ninachokinena. Zaburi 78 mstari wa 49. Akawapelekea ukali wa hasira yake, ghadhabu na uchungu na taabu, kundi la malaika waletao mabaya. Tazama ule mstari unavyoisha, kundi la malaika waletao mabaya. Kwa hivyo kuna malaika ambao wamespecialize kupeleka mabaya kwa watu. Wakati ghadhabu ya Mungu ikienda, wakati Mungu akiwanywesha adui zake na uchungu, kuna malaika ambao wamespecialize kupeleka mabaya katika maisha ya watu. Mmojawapo wa malaika hawa anaeleweka kuwa ni maarufu kwa jina la The Destroyer, yani muharibu. Mharibu aliyeangamiza wazaliwa wote wa kwanza katika nchi ya Misri ni malaika wa Bwana ambaye akipita katika kambi ameharibu. Ndiye mwangamizaji huyu aliyeangamiza watu 185,000 katika kambi ya Washami. Ndiye aliyeangamiza watu kwa tauni kwa siku moja wakati wa kosa la Daudi la kuhesabu watu. Ndani ya siku moja watu zaidi ya 70,000 wameangamia. Wakati wowote unapokuwa kinyume na Mungu, na Mungu akakuagizia malaika waletao mabaya, maisha yako yanaenenda kinyume na ulivyotarajia. Mungu anapotaka kuwatetea walio upande wake, huweza kuagiza hao waharibu, kama alivyomtumia Senakeribu, na malaika hao wakaangamiza na kuharibu ili kuwatetea walio wake. Ni heri leo hii wewe uwe upande wa Mungu na mabaya yote yapite mbali na wewe. Tano, ni mapambano ya namna gani haya? Unayatambuaje haya mapambano yasiyokuwa ya kawaida? Ni pale ambapo mapambano haya yanakufanya wewe upambane na wasaidizi wa hatima yako. Kuna maisha ambayo huwa ni maisha yaliyo ya hasara kubwa, maisha ya watu waliokosa hekima. Wamekosa hekima na wamekosa kujipambanua wenyewe. Pale ambapo ni kwa mikono yako mwenyewe Unapambana na wale ambao Mungu amewainua ili kuyafanya maisha yako yawe bora. Fikiri kama Yesu Kristo angepambana na Yohana Mbatizaji. Fikiri kama Sauli ambaye baadaye ni Paulo angepambana na Barnabas mwana wa Faraja. Fikiri kama Ibrahimu angepambana na Melkizedek. Fikiri kama Yakobo angepambana na Isaka baba yake. Hapa ndipo unakutana na wazazi na watoto wanaopambana na wazazi wao, watoto wanafunzi wanaopambana na wakufunzi wao. Mwalimu huyu amekusudia kukusaidia wewe, na wewe unamfanya kuwa adui utakayepambana naye na kumtengenezea visa. Mzazi huyu, mtumishi huyu wa Mungu yuko kwa ajili ya mema yako tu. Na nimenena tena hapo nyuma, hata mwenye mamlaka serikalini, wewe ya kupasa kutenda wajibu wako na kutii maelekezo ya viongozi wako, kwa sababu jamii yoyote ambayo imekaa haina kiongozi yoyote huwa ni jamii isiyoenda popote. Na Mungu huwaamini wachache akawapa dhamana za kutuongoza, ili wao wakiwa wametangulia mbele, sisi pamoja na wao tutende na kuyafanya maisha yetu yote yawe bora. Wakati wowote, jamii ya watu wowote wanapoamua kuanza kupambana na serikali zao, wanaamua kupambana na wanaowaongoza, jamii hiyo huwa haiendi popote. Tazama katika historia, tazama kwa watu wanaoishi sasa, tazama hata katika mataifa yasiyokuwa na utulivu, yaliyokosa utulivu. Hufika nyakati ambazo kwa wenye hekima, nyakati za vita, nyakati za mapambano, wakati ambapo watu wanapambana, taifa liko kwenye vita, kama kuna migogoro ya ndani ya taifa huwa inakoma kwanza, watu wanapatana ili waweze kupambana na adui aliyevamia. Wakimaliza waje waendelee kuseto yale yanayowachanganya wao. Hii inamaanisha nini? Unakataa kupambana na watu ambao wanabeba hazina za mema katika maisha yako. Watu hawa wanaweza wasiwe na mali kama wewe. Watu hawa wanaweza kuwa hawajasoma kama wewe. Watu hawa wanaweza kuwa hawana fursa kama ulizonazo. Watu hawa wanaweza kuwa hawana upako kama ulionao. Lakini watu hawa wanabeba hazina za maisha ya mambo ambayo kwa hakika yanafanya maisha yako yaendelee vema na ukatimize hatima ya yale Mungu aliyokukusudia. Unapoanza kupambana nao, unapambana mapambano yale yasiyokuwa ya kawaida. Sita, point namba 6, unatambuaje vita ile isiyokuwa ya kawaida? Mapambano yasiyo ya kawaida ni mapambano yale ambayo mara zote yanarefusha mapambano yako, yanarefusha tatizo lako na kuipiga na kupooza hatima yako. Maandiko mara zote yanapoelezea jambo kwamba mtu huyu alikuwa ana roho ya pepo wa udhaifu kwa muda wa miaka 18, lengo lake ni ili uone kwamba hili tatizo lilipasa liwe limeisha miaka miwili mitatu, lakini adui amerefusha tatizo kuliko ilivyopasa. Unaposikia habari ya kwamba mtu huyu ambaye hawezi alikaa katika birika ya Bethesda kwa muda wa miaka 38, hii kwambie wazi ya kwamba mtu huyu kama alipatwa na tatizo akiwa na miaka 10, maana yake saa hii ana miaka 48. Kama alipatwa na tatizo akiwa na miaka 5, saa hii ana miaka 43. Na kwa sura hiyo, je, ataenda akaanze kusoma darasa la kwanza? Je, ataenda asome university? Je, ataandama ndoto za maono yake? Amepewa muujiza, lakini kuna hatima ambayo imepigwa na kupooza. Ataishi akiwa mzima, ataishi akiwa anafurahia muujiza, lakini hatima yake imetekwa nyara. Ni Pambano lisilokuwa la kawaida ni pambano lisilokuwa la kawaida. Na jambo la mwisho, unatambuaje mapambano haya yasiyokuwa ya kawaida? Ni aina ya mapambano yanayomsukuma mtu ili aishi akijishughulisha na mambo mahala pasipo sahihi na katika mazingira yasiyokuwa sahihi. Mahala pasipokuwa sahihi, mazingira yasiyokuwa sahihi. Kuna namna ambayo Mungu anampa maelekezo Yeremia nabii akimwambia kwamba waambie Israeli wautakie amani mji ule unaowachukua mateka, wautakie amani Babeli, kwani wana miaka 70 ya kukaa utumwani Babeli, wala hawatarudi kesho wala kesho kutwa. Wasiwaamini manabii wao wa uongo wanaowaambia mtakaa miaka miwili mitatu mtarudi, kwa kuwa Bwana hawezi kulivunja hekalu lake. Watu hao wanawaongopea. Uombeeni amani, mkajenge nyumba huko, mkazae na watoto huko, mkalime na mashamba. Miaka 70 itakapoisha, nitawarudisha tena katika mji huu. Kuna wale waliosema sisi hatuendi Babeli, sisi tutakaa hapa hapa, hii ndio nchi ambayo Mungu ametupatia. Hawa ni watu ambao wanakuwako mahala pasipokuwa sahihi. Mungu alipokuja kuipiga Yerusalemu kwa mkono wa Nebukadneza, waliangamizwa, walishambuliwa, hekalu likavunjwa na vyombo vya hekalu vikachukuliwa mateka. Wengine wao walienda wakiwa na mioyo ya huzuni. Kina Daniel walienda wakapata nafasi, wakawa watu wakuu, wakapewa fursa ya kuongoza taifa hilo. Hata uhamisho wa Babeli ulipokoma, watu walipokuwa wanaruhusiwa kurudi tena Yerusalemu, kurudi tena Kanaani, wengine waliona hakuna sababu ya kurudi huko, kwa kuwa uhamisho wa Babeli haikuwa ni kuondoka kwa shuruti kama uhamisho, kama utumwa wa Misri. Wengine wao walisema sisi tutawategemeza ninyi, muende mkajenge mji, muende mkajenge kuta, muende mkajenge hekalu, muende mkaendeleze kizazi cha watu walio wa Mungu, lakini sisi huku ndo tumefika, hatutaondoka tena. Hii ndiyo sababu unaona mamajusi kutoka mashariki ya mbali wanakuja kumtafuta Yesu wakati Yesu amezaliwa. Watu hawa hawakuwa Wakristo, watu hawa hawakuwa waamini wa Jehova. Watu hawa walikuwa wamepewa kujua kuwa kuna Mungu muumbaji ambaye fundisho lake namna walivyomjua ni kwa sababu Daniel na wale waliomcha Mungu walipewa mamlaka, wakapewa wachawi na waganga na wasihiri na wenye hekima na wote walio wanajimu wa Ukaldayo ili wawafundishe kanuni za Mungu wa kweli. Kwa hivyo walienda wakayaishi makusudi ya Mungu mahala palipo sahihi kwa wakati sahihi kwao, ingawa kusudi la Mungu la milele liko Yerusalemu, mahala ambapo Kristo amezaliwa, Kristo amesulubiwa na Kristo atarejea tena. Mapambano haya huwa yanadhihirikaje? Jambo la kwanza ni pale ambapo maisha yako utaona watu wanapambana na wewe kwa mambo ambayo kwa halali ni yako. Yaani watu wanapigania vitu ambavyo kwa halali ni vyako. Unashangazwa ghafla umepelekwa mahakamani, ati nini? Unaambiwa lile shamba umevamia, na shamba hilo umekuwako, huu ni mwaka wa 35. Unadhani wanatania au wamekosea anwani? Haiwezi kuwa wewe. Na shamba hili mbona hata babu yako alikuwa ndio lake, na baba yako ulikuta akilima, na wewe uko hapo, huu ni mwaka wa 35. Nani anasema ni lake? Na unakuta ni kesi inayokamata, na mwisho wa siku unatambua kwamba kuna mtu fulani amemilikishwa eneo lote la ekari karibu 10,000, Yeye ana hati miliki, wewe hauna hati yoyote, hata ile ya kijiji hauna. Na mwisho wa siku unashangaa kwamba kila dalili ya mambo inakoelekea watu wanamng'ang'ana wakimaanisha kwamba yale ambayo kwa halali yalikuwa yako ni kama yamekuwa yao. Kufumba na kufumbua, unashangaa watu wanakuja kupiga mnada nyumba yako. Unajiuliza kuna nini? Unaambiwa ni mbona hii nyumba ilichukuliwa mkopo. Nani alichukulia mkopo? Unashangaa ni mke wako alimwamini kaka yako akampa hati, kwa hiyo ni ndani ya nyumba yako na ndugu wa damu wamekubaliana, kaka akachukua mkopo, hajarudisha mkopo, na kwa halali hii nyumba inatakiwa kuuzwa. Muite yoyote, umuulize yoyote habari inayosemwa, wewe kwani unaona nini hili jambo? Kwani unaona ni jambo la ajabu gani? Nyumba ngapi zinauzwa? Na unashangaa yaliyo yako yanaondoka mikononi mwako bila ya utashi wako. Kama hayo ni mambo yamekaa yakiwa a bit complicated. Kesi hii iliyokuwa mezani pangu ilikuwa ni kama kesi ya Naboth. Naboth ambaye Ahabu mfalme alitamani shamba lake la mizabibu, naye akapanga njama na mke wake Yezebeli wakamuua ili wachukue shamba la mizabibu. Mtu huyu alikuwa na mkopo benki, na mkopo benki akaulipa akiwa amemaliza. Zilikuwa zimebaki kama shilingi 700,000. Akaenda kwa bank manager akamwambia, naomba nipatie muda, nyumba ilikuwa karibu iuzwe kwa sababu ya 700,000. Nami nikasema waliiuza? Akasema wameiuza. Namuuliza, lakini benki hazitaki kuwa na tabia hiyo, kama lengo ni kuyainua maisha ya watu na kumfanya mteja aendelee kuinuka, aendelee kuzalisha kipato, kwa kuwa wateja wanatengeneza faida na faida hiyo wanailetea benki pia. Akasema kilichotokea ni cha kushangaza, kwani meneja aliyekuweko aliondolewa, akaletwa mwingine, na huyu mwingine akafanya uamuzi, na iuza nyumba na iuza nyumba. Na katika saa ambayo tumepata pesa tunataka kuipeleka hiyo pesa, akasema tumeshafanya uamuzi, na nyumba ikauzwa. Nyumba ikauzwa. Wanapambania vilivyo vyako kwa halali mpaka wavinyang'anye. Umeshaona jinsi ambavyo watu wote wa ukoo, watu wote wa familia wanaweza kujihesabia uhalali wakajiweka kwenye bajeti ya yale ulionayo, iwe ni fedha, iwe ni shamba, iwe ni nyumba. Na wao wakaanza kuweka bajeti na mgao wao, na wakaweka demand mezani pako, lazima uwapatie. Unapambana mapambano yasiyokuwa ya kawaida. Jambo la pili, yanadhihirikaje mapambano haya? Ni pale ambapo maisha yako yanawekewa masharti ambayo ni lazima uyatimize kabla mambo unayotaka yatendeke hayajatendeka. Hii ni aina ya vita ambayo tunaita the unless or accept battles, kwamba ni lazima ufanye mambo fulani kabla hujapata ndoa. Kuna mambo lazima ya kutendekee ndipo ndoa ije. Kabla hujapata mtoto, kuna mambo ambayo ni lazima au ni mpaka utende hayo ndipo mtoto aje. Kabla hujapata kazi, kuna mambo ambayo ni lazima au isipokuwa lazima ufanye haya. Hapa ni masharti yanayotoka katika ulimwengu ule wa mabaraza ya giza ambayo yanaweka masharti ya lazima, na wale ambao wanaita mwiko au masharti ya kusema huku kwetu hii ni mwiko au hatufanyagi hivi, huwa wanaelewa misingi yake, kwamba ukiwa unataka kwenda kazini kwa kazi ya mara ya kwanza umeipata, ni mwiko kwetu kutumia mshahara huo, lazima umpelekee shangazi yako, lazima umpelekee mjomba. Ni maisha ya mwiko wenye msingi fulani. Kwetu sisi ni marufuku Kwa mzaliwa wa kwanza kuitwa jina linaloambatana na majina haya na haya. Miko hiyo ina wasimamizi wake. Miko hiyo ina mashauri ya wale wanaosimamia miko hiyo. Leo hii Mungu wangu na mwamba wangu ataiua miko hiyo yote katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu ndilo lililo na vipengele 7 katika hitimisho la topic hii, ni kwamba mapambano yasiyokuwa ya kawaida huwa ni mapambano ambayo yanavuruga na kuharibu biashara au ustawi wa maisha ya watu. Na sasa biashara za watu zinavurugwaje hapa? Jambo la kwanza, unatazama wakati ambapo unajishughulisha na biashara lakini hupati faida yoyote. Uko bize na biashara lakini biashara hii haikupi faida yoyote. Tazama jambo la pili, kama wewe unafanya biashara lakini wote unaowaajiri, wote unaowahusisha kwenye biashara au miradi yako ni watu wa hovyo hovyo, ni watu wasiofaa, watu ambao watafanya yote yasiyofaa, wanakuletea hasara ya kila leo. Wengine ni watu wasiofaa kwa maana sio waaminifu, wezi. Wengine ni watu wasiofaa kwa maana mikono yao inalaana, inaharibu vifaa, inaharibu vitu. Ikiwa una magari, magari yanaharibiwa. Ikiwa una kompyuta, kompyuta zinaharibiwa. Ni watu wasiofaa. Tatu, biashara inavurugwa kwa sura gani? Ni pale ambapo kila namna ya mauzo unayofanya inaishia kuwa na madeni. Yaani unapata mkopo, unafanya mauzo, lakini mwisho yote yale mauzo unayouza hupati faida yoyote na madeni yanaongezeka kutoka mahala pa mkopo ulipokopa. Biashara inavurugwa na kupigwa. Nne, inapigwa na kuvurugwa kwa namna gani? Ni wakati ambapo unakuwa na biashara ambayo iko vile vile tu, haikui, haiongezeki. Yaani ni aina ya biashara ambayo kama una kaduka kamoja ulitazamia uwe na maduka pengine mawili, matatu, matano, uwe na maduka Dar es Salaam, uwe na maduka Mwanza, uwe na maduka Arusha, lakini ni kaduka hako hako, hakaongezeki na hakatanuki. Basi hata kama angekuwa ni hako hako, basi pata na frame ya pili iweze kuwa expanded. Uko pale pale vile vile. Huu ni mwaka wa 25, watoto wako wamezaliwa wakiuza hiyo biashara hiyo hiyo, na wewe umewarithisha hiyo hiyo. Nyote mnachoshwa na biashara hiyo ambayo haiendi popote. Biashara hii imepigwa na mkono unaoivuruga. Tano, ni pale ambapo biashara hii inakutana na hali ya mambo ambayo unafanya mauzo au una supply au unatoa huduma, lakini malipo hulipwi. Yaani unalipwa kwa maneno tu. Tutakulipa we unafanya huduma ya kusupply, kama ni katara unapeleka vyakula, kama ni nguo unapeleka uniform zao zote, kama ni vitabu umepeleka vitabu vyote, kama ni aina ya mtu unayetoa huduma, iwe ni za vifaa vya umeme au iwe ni vifaa vya majumbani, umewapatia huduma wanayotakiwa kupewa, lakini hulipwi. Hili ni tatizo la mvurugaji avurugae biashara yako. Jambo la sita, biashara inavurugwaje? Ni pale ambapo unapeleka proposal kwenye projects zozote zinakataliwa na milango ile iliyokuwa imefunguliwa inafungwa kwa ghafla. Hapa ni mtu ambaye ulikuwa una milango ambayo inafanya biashara yako iendelee kurun vizuri, ghafla milango hiyo inafungwa. Na mahala unapopeleka proposal kwamba nina hiki na hiki naweza nikakifanya na kikawa faida kwa maisha yenu, kwa kampuni yenu, kwa jamii yenu, kwa huduma hii, Vyote unavyoviweka mezani pao vinakataliwa. Na jambo la saba na la mwisho, biashara zinaharibiwa kwa watu kuwa na mafungamano yasiyokuwa sahihi, yaani pale kunapokuwa na the wrong connections. Unakuwa na mafungamano na watu matapeli, watu walaghai, watu waongo, wana maneno mazuri kama wanakupenda kwa kweli, na unawekeza thamani za fedha zako, na unakuja kutambua kila kitu walichokuambia ni kitu kisichokuwa kweli, vitu na mambo ya uongo. Umepoteza fedha, umepoteza muda, na umekuwa traumatized emotionally, umepigwa, huna uwezo wa ujasiri tena wa kuunda chochote kilicho chenye nguvu. Unaondokaje katika haya? Jambo la kwanza, weka tumaini lako katika damu ya mwana kondoo Yesu. Damu ya mwana kondoo Yesu ni nyenzo ya kununua na kubadilishana katika ulimwengu wa roho. Nanyi mmenunuliwa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa fedha wala dhahabu, bali kwa damu ya thamani, damu ya mwana kondoo Yesu. Anasema mliuzwa bure, mtakombolewa bure. Hakuna fedha mtakayolipa, ni ndani ya damu ya mwana kondoo Yesu. Jambo la pili, pokea ufahamu wa kujua yale unayokabiliana nayo, kwa kuwa wakati wowote mafumbo ambayo yako concealed yamefichwa, mapambano ambayo yako concealed yana mafumbo ndani yake. Ukiyaendea kama uendavyo bila ya kujua ufunuo na ufahamu ulio ndani yake, utakuwa muhanga siku zote. Na jambo la mwisho, iendee nyumba ya ukombozi. Obadia sura ile ya kwanza, kitabu cha Obadia kina sura moja tu, hiyo hiyo ya kwanza, mstari ule wa 17. Nisome ninapofanya hitimisho. Kitabu cha Obadia nabii mstari wa 17. Bali katika Sayuni watakuwako wenye kukombolewa, wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Neno katika Sayuni, kuna mahala ambako Mungu ameweka ukombozi wako tayari. Paende hapo, kaa chini ya mashauri, upate mashauri ya kupata maelekezo ya kujua kwa kina nini hasa ndicho taabu yako. Pata maombi sahihi kwa kila jambo lililo sahihi. Utaishi ukauone uaminifu wa Mungu, kwa kuwa yeye ni Mungu anayetaka kukupeleka katika kiwango ambacho kwa kiwango hicho atakushindia na wale wote waliokuteka nyara, na wale wote waliokuuza, na wale wote waliokununua, hata kama ni kwa halali. Bwana ananena, yeye aliye shujaa aliaye kwa uchungu mwingi yuko upande wetu. Ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Hii na iwe jioni ya kufunguliwa kwako. Ikiwa wewe hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa yako ya pekee. Fungua moyo wako tafadhali. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba pamoja nami kwa kusema: Ee Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana, roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele kwa kazi ya msalaba. Naomba leo hii uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Unifanye kuwa wako hata milele. Nami nachagua wokovu na kuendelea mbele daima, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Ambatana nami kwa maombi ambayo hivi punde nitakuwa nikiomba kwa ajili ya kila mmoja. Lakini kabla ya hapo, Ili ufike Mbezi kwa Msuguri, mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu, itafute barabara ya Morogoro, mwelekeo wowote unakotokea, ikiwa ni Kibaha, Mlandizi, Chalinze, Morogoro, njoo hadi kufikia Mbezi mwisho. Kituo kinachofuata ukielekea Ubungo kinaitwa Kibanda cha Mkaa, na kituo kinachofuata ndipo kwa Msuguri. Shuka hapo, vuka upande wa pili, elekea barabara ya St. Anne. Hapo utakutana na bango linalokuelekeza kuingia mji wa Bwana. Dakika 2-3 ukiwa kutoka kwenye bango hilo utakuwa umeingia kanisani, na kutokea kituoni pengine dakika kama 2 hivi tena. Kwa hivyo hazitazidi dakika 5 mpaka 7 hivi kwa mwendo wa kawaida wa mtu anayetembea kuingia hapo kanisani. Kwa maelekezo, maombezi na ushauri zaidi, tupigie kwa namba zifuatazo: 0652 789 882. Hii ni 0652 789 882. Vodacom ni 0757 789 883. Hii ni 0757 789 883. Na Airtel ni 0686 05 84 34. Ni 0686 05 84 34. Tupigie, tutakuhudumia, na tutumie ujumbe, tutakujibu kwa hakika. Hii ni fursa ninayotaka kuomba kwa ajili ya maisha ya kila mmoja ambaye anapambana mapambano yasiyokuwa ya kawaida. Na hii ni hitimisho, nikitarajia kwamba Mungu mwema atakugusa kutokea umbali na kona yoyote uliko, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kama ishara ya makubaliano kwa maombi haya, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuombe. Baba, neno lako haliwezi kukurudia wewe bure. Litayatimiza makusudi na mashauri yoyote ambayo wewe walituma na kulipeleka kwayo. Wastahili kutukuzwa Mungu wetu, wewe ambaye umemkumbuka yeye anayeambatanishwa na nguvu katika neno kama ilivyo leo, ili ukomeshe mapambano yake yote yaliyo tata, yasiyo ya kawaida. E Bwana, yakomeshe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Yale yaliyofichika yafichuliwe, nayo yakomeshwe katika jina la Yesu Kristo. Yale yote yaliyo ya utu wake wa ndani yakamfanya yeye mwenyewe apambane na malaika wa msaada wake, hayo nayo yafishwe na mizizi yake katika jina la weza la Yesu Kristo. Mungu wangu na mwamba wangu, wale wote ambao wamewekeza katika mazingira yasiyokuwa sahihi, ondoa miguu yao katika mazingira hayo, elekeza miguu yao katika njia zilizo sahihi, zilizonyooka. Baba, na waona wale ambao wananyang'anywa vilivyo vya thamani ambavyo kwa halali ni vyao. Leo hii malaika wako wale watetezi, malaika wako walio walinzi na wangojezi, na wafanye vituo katika miradi yao ile, wafanye vituo katika familia zao. Wengine wao wamezuiliwa na kunyang'anywa ndoa zao, wengine wao wamenyang'anywa watoto wao wenyewe, wengine wao wamenyang'anywa mashamba yao, wengine wao wamenyang'anywa nyumba zao, wengine wao wamenyang'anywa yale yaliyo fursa na nafasi na vyeo ambavyo kwa halali ni vyao.
Komesha e Bwana jioni hii ya leo, na wote walionyang'anywa afya, wamenyang'anywa amani, wamenyang'anywa ufahamu, leo hii warejeshewe katika jina la Yesu Kristo, sawasawa na makusudi yako ya milele. Wewe watufundisha ili tupate faida. Umemfundisha Bwana, acha sasa biashara yake ianze kuleta faida. Mtenge na wote wasiokuwa sahihi, acha mauzo yake yalete faida. Awe na wazo na wazo hilo lilete matunda, biashara yake ienee kushoto, kulia, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, apewe kuinuka na kustawi. Mapendekezo yake ya mradi na milango iliyo wazi ibaki kuwa wazi, kamwe isifungwe tena, katika jina la Yesu Kristo. Mwagizie wanadamu wale walio kama malaika, watu wa mafungamano yaliyo sahihi, watu waaminifu, watu walio wa ujuzi, watu wanaosheheni vipawa na karama, ambao wote kwa pamoja watakuwa na safari ya kuinuliwa toka utukufu hadi utukufu. E Bwana, walete mahala pa madhabahu, madhabahu itakayowabeba kama ilivyoandikwa, katika Sayuni kutakuwako na ukombozi, hata ikawa ya kwamba maisha yao yanaposheheni yaliyo mema, kamwe yasikutane na hasara na pigo lolote la uharibifu, katika jina la weza la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, maana hivi ndivyo ilivyotendeka katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Jina la Bwana na litukuzwe na kuhimidiwa. Ninapohitimisha kipindi cha Nguvu katika Neno jioni hii ya leo, kumbuka hili ni juma ambalo mdhihirisho wa mawimbi ya kuwako kwake Mungu ni tofauti kabisa, kwani tuko katika kilindi cha juma la E Niko ambaye niko, niwekee mkono wako wa nguvu. Hili ni fumbo linalodhihirisha Mungu mwenye nguvu zote aingilie kati yale ambayo yanakutaabisha wewe. Hujachelewa. Siku ya kesho ni siku ya maombezi marefu kabisa kuanzia jioni. Nitakuwa nikiongoza maombi ya mdhihirisho wa mkono wa niko ambaye niko. Mkono huu unapokuja juu yako, yale uliyokuwa ukiyakimbia yataanza kukukimbia wewe. Musa huyu aliyekimbia uso wa Farao akawa Musa aliyerudi kwa Farao na usemi, waache watu wangu waende, asema niko ambaye niko. Hivi ndivyo ambavyo kesho na kesho kutwa tukiwa na hitimisho la ibada ya meza ya Bwana pamoja na dhabihu zetu, nina hakika pasina shaka yoyote kwamba mkono wake utakuwa juu yako, na mkono wake ukiwa juu yako, yote yaliyo dawaa, yote yaliyo machozi, yote yaliyo mashaka, yote yaliyo pigo lolote la ulimi au pigo la mawimbi ya upepo wa yule mwovu litakuwa limekomeshwa kabisa, na maisha yako yapewe ushwari na shuhuda zako zikafanywe kuwa wimbo wako. Kumbuka, hivi ndivyo tutakavyodumu kukutana tena katika ushirika huu wa Nguvu katika Neno hadi juma lijalo. Wema wa Mungu na baraka yake idumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.